Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mwigizaji na aliyewahi kuwa Miss Uganda aitwaye Anita Fabiola kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram this week amethibitisha wazi kuwa yeye kwa sasa ni mke halali wa mtu anayefahamika kwa jina la Mark Ronald. Wawili hawa wamefunga ndoa siku ya Alhamisi wiki hii, na Anita Fabiola kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare picha kadhaa za matukio mbalimbali ambavyo yalitokea kwenye harusi yake, licha kuwa haikuwekwa wazi ni wapi ambapo walifunga ndoa yeye pamoja na mtu huyu yani Mark Ronald. Lakini kabla ya tukio hili, mwishoni mwa mwaka 2022 Disemba 16, Anita Fabiola alifanyiwa sherehe ya kimila huko kwao baada ya kumtambulisha rasmi aliyekuwa mchumba wake huyo kabla ya sasa kumuita mume na kufanyiwa sherehe ya kimila itwayo Kuhingira huko Uganda. Hii ni sherehe ambayo hufanyika kabla ya ndoa yenyewe na hufanyika pale ambapo mwanaume analipia mahari na kukamilisha kila kitu ambacho kinahusika kwenye masuala mazima ya kimila. Hapo awali Anita Fabiola pamoja na Mark walihusishwa kufunga ndoa mwaka 2018 kwa siri baada ya picha kuvuja kwa pamoja akiwa katika maposti tofauti tofauti na nguo hizi ambazo zilikuwa ni uthibitisho wa wazi kuwa Anita pamoja na Mark ni mume na mke, lakini kwa sasa imekuja kuwekwa wazi kwa hiki ambacho amekifanya Anita mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na baada ya kushare picha hizi pamoja na video, ameweza kuonesha furaha yake wazi ya sasa yeye kuitwa mke halali, lakini pia mastaa mbalimbali kwa nchini Uganda ameweza kumpongeza pakubwa sana kama Sheebah Karungi ambaye yeye kwenye moja posti ya video ikionyesha matukio kadhaa ya harusi hiyo alikuja kushusha comment na kusema congrats beautiful, you look stunning. Jose Chameleone akaja kumtag Anita Fabiola na kusema congratulations. Huddah the Boss Chick akashusha comment na kuandika can't wait to be aunt, akimaanisha kwamba anasubiria kwa hamu sana kuona pale ambapo Anita Fabiola atakuwa mama. Kansiime naye pia kwenye moja post alikuja kushusha comment na kusema can't wait to get a chance to work with her. So hizi ni baadhi ya posts kama ambavyo unaziona kwenye ukurasa wa Instagram wa Anita Fabiola akiwa amependeza yeye pamoja na mumewe huyo, na hiki ni kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwenye industry ya uigizaji, lakini pia yeye kama star kwenye mambo mbalimbali ambayo amekuwa akijihusisha, ukiachana na kwamba aliwahi Miss kwa Uganda, lakini ni mwigizaji na pia ni host wa vipindi vya TV na pia matamasha ama events kubwa ambazo zimekuwa zikitokea kwa Uganda na nje ya Uganda. Hii hapa ni SnS Management.